Nimefurahi kuja kuzungumza na nyinyi na nimekuja mahsus kwa ajili ya jambo ambalo lilitokea Arusha, na wako wengine wameniona huko nje wakati akambona haupo kwenye kampeni ya rafiki zako wanaogombea. Nikawaambia mimi ni mwajiriwa wa Young Africans na kwa utaratibu kama sehemu ya secretariat siruhusiwi kufanya kampeni kwa mgombea yoyote, ili haki ije kuonekana imetendeka. Haiwezekani management tukashiriki katika kampeni. Tunachoweza kufanya sisi ni kusaidia wanachama wetu kuwaongezea maono ya kupata viongozi bora zaidi ambao wataipeleka Yanga inapopaswa iwe au ikae. Kwa hiyo nipo hapa mahsus kuelezea jambo lililotokea Arusha. Maneno yamekuwa mengi na mengine ya upotoshwaji, mengine ya kweli. Lakini katika hili niseme nawapongeza sana ndugu zangu wanahabari. Kwa sehemu kubwa sana ya waandishi wa habari za michezo wa Tanzania, katika jambo hili wengi hamkufanya ushabiki. Wengi wenu mliripoti kama ilivyotolewa taarifa, hamkufanya judgment wala hamkushiriki katika. Wengi wenu, wachache ambao ni wale wale walitoa mpaka hukumu za vifo, basi hawa tuwasamehe, kwa sababu I totally and definitely believe in democracy. Unaacha watu wengine waseme, ndio demokrasia hiyo, hata kama anasema uongo, lakini ukiwa mwanademokrasia naacha watu waseme, wapayuke, alafu baadaye unakuja kuweka sawa. Jana nilikwenda kumuona rais wa shirikisho la mpira wa miguu TFF nyumbani kwake, pamoja na kwamba na mafua kama mnavyosikia sauti yangu leo, kwa hiyo na mimi leo naongelea kama wale tansame, lakini nikaona sina namna. Baada ya mapokezi yale ya juzi, tumechoka. Jana jioni kajikokota na flu yangu, kaenda kumuona rais, kazungumza naye kwa kirefu, na nilikwenda na rafiki yangu Hersi, na baadaye tachia picha ili na nyinyi mpate content nyingine. Tulipiga picha, kanywa juisi ya pamoja, kamueleza kilichotokea. Kiukweli jambo la Arusha, kwanza tukio zima halikuwa na matusi. Hilo nataka liwe very clear, ambalo ndio watu wengi wanaoshutumu nalo wameling'ang'ania hapo hapo. Hakukuwa na hata neno moja la tusi. Ndio maana siku ile pale airport nikawaambia atakayeweza kupata neno la matusi au atakayeweza kupata clip walau sekunde 2 ambao mimi nimetukana, nitajiuzuru, kwa sababu nitakuwa niko kinyume na maadili hata ya Kitanzania, sio ya kifootball tu. Na hata wale wanaojaribu kuzitengeneza na kuzituma clip zile ambazo za mikono na nini, challenge hiyo imeshindwa. Kwa wamebaki tu kuandika mahistoria marefu ya kuzidi kuharibu reputation za watu. Lakini kama nilivyosema, hawa ukiwaendekeza unazidi kuwapa mileage, sababu wengine tupo kwa ajili ya kuongeza followers na likes na comments. Ukimpost Haji Manara content kubwa, lazima comments sio nyingi, Lakini ukipost mambo yako mengine comments 10, 20, 17. Ukimweka Haji Manara pale umempiga unapata comments mpaka 1000 wakati mwingine. Wananchi wanakuja kukuataki, wengine wanakuja kukuona wewe ndio babu kubwa. Lakini content ya Haji Manara kuna siku itakoma, taanza kushughulikia content za maana zaidi kuliko zangu. Kwa what is happening in Arusha? Mechi ikiwa inachezwa kwenye first half, nilikuwa nimekaa, unajua jinsi ilivyo setup ya Sheikh Amri Abeid, sehemu ambao walikaa wale wakubwa pale, alafu na lile jukwaa limekaa kwa hivi, mimi nimekaa kwenye side ya kulia huku. Mara nyingi mi hupenda kukaa hata kama nitakuwa nimekaa VIP, lakini napenda kukaa na jirani na mashabiki kwa jinsi ya inategemea na uwanja ulivyo setup yako. Kwa hiyo pale ilikuwa ni kiti ambacho kilikuwa sahihi kwangu. Angalau kuna wakati mechi inachezwa, unajua tunao shida moja wa Tanzania, na hususan kwa mechi ya juzi, yani baada ya kufungwa lile goli wakawa wanasikika wenzetu tu, sisi tulikuwa down sana. Na katika challenge ambayo ninayo na nakwenda kuifanyia kazi kweli kweli ni kuhakikisha kwamba hili halijitokezi tena. Tunakwenda kucheza maligi makubwa, tunakwenda kucheza ligi ambayo itakuwa ngumu pia msimu ujao, na kuna wakati lazima mtangulie kufungwa. Sasa watu wetu wakawa wako so down, yani down kabisa, ili kimya. Hii nawaahidi msimu ujao haitakuwepo. Tutatengeneza mpango mahsusi ambao utafanya sasa ushangiliaji huo wa kudumu, hata kama pale mnapokuwa mmeshatangulia kufungwa. Hasa wakati ule watu wako kimya sana, nikasikia aje aje aje, nini huyu aje aje, nani aje.